Natoa jambo ndugu zangu wananchi watukufu wa nchi yetu ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo en general et en particulier ndugu zetu wa province ya Sud Kivu, mahali popote muda wowote ambao mtasikia sauti langu hii, ni ndugu yenu tena kiongozi Dr. Mi'alano Tanganyika. Nimetaka kwanza nizungumze na ndugu zetu wa province ya Sud Kivu hii tarehe ya le 22 mwezi wa 3 2026 kwa sababu ya gestion ya province yetu ya Sud Kivu, na hii ni avertissement ambayo nataka nitume kwa bwana Purusi, gouverneur wa province ya Sud Kivu. Monsieur Purusi, tulishapata mainformation mingi zako, na kitu ambacho tutajua kwamba sisi tumekujua zamani, hiyo mapla yako unafanya na kila kitu ya kutaka kuchonganisha wazalendo, kuchonganisha waibu na FARDC wakosane, tunazijua na tunajua source zake zinatoka wapi. Ndugu zangu, kabla sijasema mambo ya bwana Purusi, nataka niwaonyeshe Purusi ni nani. Huyu Purusi ni mwanamemba wa chama cha AFDC Allié, AFDC, na president wa parti ama autorité morale wa AFDC ni bwana Bahati Lukwebo. Na ukisema AFDC unasema Sauvons le Congo, na ukisema Sauvons le Congo unasema M23. Nahitaji ndugu zangu munifate vizuri. Huyu bwana Purusi, gouverneur wa Sud Kivu, ni membre wa parti ya AFDC, na ukisema AFDC autorité morale wake ni Bahati Lukwebo, na ukisema Bahati Lukwebo unasema Joseph Kabila, unasema Sauvons le Congo, na ukisema Sauvons le Congo unasema M23. Hiyo ni chaîne ya hao watu, na kwa kutaka kuonyesha kama Bahati Lukwebo president wa parti ya AFDC ni mtu wa M23. Kitu cha kwanza, maimmeuble yake yote Goma na Bukavu zinalindwa na watu na wanajeshi wa M23. Maimmeuble yake yote, nyumba zake na kadhalika. Isitoshe, yeye Bahati Lukwebo en question alinunua Bralima. Bralima ya Bukavu ni entreprise ya Bahati Lukwebo pour le moment. Na uangalie Bukavu inashikiliwa na M23, na tukisema M23 tunasema Paul Kagame Rwanda. Itawezekanaje mtu anajiita vice president wa Sena, vice president wa Sena ya Congo ananunua Bralima yenye iko sous contrôle ya régime ya Rwanda kupitia M23? Ni kutaka kuambia kwamba AFDC Allié ya Bahati Lukwebo iko membre wa Sauvons le Congo indirectement na iko mu M23. Na sasa bwana Purusi, gouverneur wa province ya Sud Kivu, ndio membre wa AFDC. Ni kusema maneno mengine, bwana Purusi iko mu négociation ya M23 kupitia ordre ya kutoka kwa patron wake Bahati Lukwebo mwenye iko membre ya Sauvons le Congo. Ndugu zangu, mtanifata vizuri hapa. Ndugu yangu na bwana Purusi, gouverneur wa province ya Sud Kivu, tulishapata scandale zako nyingi sana, na tumeamua leo tukuje tukuambilie, na ukiendelea mon frère, tutakosana na wewe tena sana, kwa sababu tulishajua source zako. Scandale ya kwanza umefanya ya kutaka kuimposer ouverture ya barabara kutoka Uvira Bukavu. Unataka kuconvaincre watu kusema ya kwamba no tufanye circulation Bukavu Uvira, na unajua tuko mu guerre, na mnajua hiyo barabara ikifunguliwa kutakuwa infiltration ya wa M23 kuingia Uvira. Ni système ingine ya trahison inataka kufanya wewe pour que Uvira iwe tombée ndani ya mikono ya wanani, ya M23.
Tulijua. Kitu cha pili ambacho unaanza kufanya pour le moment, unataka kuchonganisha Waibu, FARDC na Wazalendo. Unataka kwanza kuingiza hiyo chachu ya hao wanajeshi wa VDP wakosane pour que Waibu waanze kupiga wanani wa Wazalendo. Hata nikuambie kitu kimoja, bwana Purusi, capacité yako ya réflexion monde politique hauwezi kutuingilia. Tulikusoma na tulijua tangu zamani ya kwamba wewe ni mtu wa Bahati Lukwebo, na tunajua Bahati Lukwebo ni Sauvons le Congo ya Joseph Kabila. Na kama unataka kufanya njama tena kwa sababu ya kutafuta mwanya M23 iingie Uvira, hautaweza. Kama unataka uchonganishe wa M nani wa Wazalendo na Wahibu wakosane, hiyo projet yako ichukue, weka kwa mfuko, kwa sababu hakuna success utapata. Kwa hiyo tulisha kujua na tunakumulika na tunakutazama kwa mbali, chuma chako kimotoni, bwana Purusi. Na kosa kubwa sana ambayo tunataka kuja kuongea, njama unataka anza kufanya ya kutaka kuéliminer Jean-Jacques Elakano, vice gouverneur. Mon frère, kama hujawahi kuona vita mwa hii province ya Sud Kivu, jaribu na wazimu ya kwenu isikupande gisi unaanza maréunion ya kutaka kuéliminer Jean-Jacques Elakano. Kama hujawahi kuona nani sura ya Mubembe vizuri, jaribu hicho cha unataka anza kufanya ya kutaka kumwéliminer Jean-Jacques Elakano. Sisi wote tunajua Jean-Jacques Elakano iko kwa UDPS, yes. Mimi Dr. Mi'alano, mimi ni président wa parti ya ANAPAD. Idéologie politique ziko tofauti, lakini Elakano ni ndugu yangu. Njama yoyote ya kutaka kumwéliminer Elakano, wewe ndio utaenda. Purusi, hii ni avertissement nataka nikwambie. Kitu cha kwanza ambacho nataka nikuonyeshe pour le moment, wewe saa hii uko ndani ya Burundi, pesa za province ya Sud Kivu zenye wananchi wa Sud Kivu wanatoa tax, kuliko hizo pesa zisaidie ndugu zetu wazalendo ambao wanapambana na hao Wanyarwanda. Ndugu zetu wanakosa mahema, wanakosa chakula, wanakosa usafiri wa kusafirisha chakula kwenye wako kwa shamba ya vita. Wewe unaenda Uvira kucollect hizo pesa zote zenye za province, unavuka nazo kulala nazo Bujumbura, kwenda kukula nazo na wamalaya wa Burundi. Pesa za nchi ya Kongo za tax za wananchi wa Kongo ambazo wanatoa province ya Sud Kivu, wao wanaweza kuzichukua mchana, unavuka nazo usiku Burundi, kwenda kukula nazo na wamalaya wa Burundi. Kwanza ningeomba serikali ya Burundi imfukuze bwana huyu Purusi, kwa sababu hakuna kitu chenye anawaingizia Burundi. Ingilikuwa hizo pesa za taxes zenye anachukua Burundi anachukua Congo mprovince ya Sud Kivu, anazileta Burundi kuja kuinvestir ili Burundi nayo ipate kubénéficier. Kwa hiyo investissement yake amefanya Burundi, yeye anaenda kuzichukua Burundi nani Congo, anakuja kuvuka nazo Burundi kukula nazo wa malaya. Hakuna bénéfice kwanza Burundi napata kwa hizo pesa, na hakuna bénéfice ambao watoto wetu wenye wako kwa pori wanapata kwa hizo pesa za tax za watoto wetu. Ni wamalaya wa Burundi wanakula nao, na zingine anapeleka kwa patron wake Bahati Lukwebo. Maître bwana Purusi, utaondoka kuwa gouverneur. Province ya Sud Kivu haitaongozwa mtu wa Sauvons le Congo, haitaongozwa mtu wa M23. Unatumia njama ya kutaka kupitisha M23 tena washike Uvira. Mon frère, hii ni avertissement.
Njama zako zote tunazijua vizuri. Vyenye unaharibu pesa za umma za watu wa province ya Sud Kivu kukula na wamalaya Uvira, vyenye unafanya njama na patron wako Bahati Lukwebo kwa sababu uko ndani ya Sauvons le Congo kutaka kupitisha M23 pale washike tena Uvira. Mon frère, hii ni avertissement na avertissement ya nguvu sana. Njama unataka kuanza wewe kutaka kuéliminer vice gouverneur mwenye amehangaika na wazalendo. Wewe ulikuwa unakimbia Uvira, unakula Uvira. Jean-Jacques Elakano alisimama na wazalendo hapo kupambana na M23 na kuwatoa, alafu leo unataka anza njama ya kutaka kuéliminer huyu mtu. Sisi Wabembe baba, ni vita ambayo havitawahi kuisha. Kwa hiyo fikiria mara mbili, bwana Jean-Jacques Elakano, bwana Jean-Jacques Purusi plutôt. Fikiria vizuri Purusi, hizo njama za kutaka kuangamiza mwenzako Wabembe hatutakuikalia kimya mon frère. Tutakuonyesha kama sisi ni wanani. Hiyo Uvira ni ya wazalendo. Na leo ulipokea Wanyarwanda, tuliona uliwapokea hapo Uvira Wanyarwanda ambao wanakuja kuwadanganya nyinyi, aseme wao wako côté ya gouvernement. Sasa maswali yetu tunajiuliza, wakati M23 ilishika Uvira, mbona tu kuona condamnation za hao watu wanacondamner M23? Leo kwa sababu M23 nafukuzwa hapo, wanataka kutoka, wana plan B Wanyarwanda, ndio wakatuma hao vijana wakuje kuwabembeleza, kuwadanganya. Si tunajua mascarade za Wanyarwanda. Mnyarwanda mtusi ni ule ule, lakini uliwapokea na ukafanya conférence de presse hapo Uvira, na tunajua hao ni mapions wanachange stratégie wa Nyarwanda, waonekane ndugu zao wengine wako pour nani Tshisekedi. Oro hao watu wako munjama moja tu ya kutaka kushika hiyo Uvira na Fizi. Mon frère, tunakuonea 18. Kama unapenda maisha yako na ya familia yako Purusi, hiyo pepo ya kutafuta Elakano achana nayo. Hiyo pepo ya kuchonganisha wazalendo na waibu na FARDC achana nayo. Hiyo pepo ya kutafutia M23 njia waingie Uvira achana nayo. Ukitaka usalama wako na wa familia yako, na hatutaongea tena. Na nataka hii message yangu mumfikishie Purusi. Mwenye anaongea ni Docteur Mi'alano Tangania, président parti ANAPAD, Alliance Nationale pour la Paix et la Démocratie. Mon frère, Sauvons le Congo haitaingia mu province ya Sud Kivu. Kama unatafutia Bahati Lukwebo patron wako, uende Bukavu, uende kuwa ukue gardien wa ile Bralima yake yenye amenunua kwa M23 pale. Lakini mu province ya Sud Kivu, mon frère, anza kuhesabu siku zako, uanze kuhesabu kuanzia leo le 22 mars. Ukiendelea na hiyo projet mon frère, hiyo Uvira utakaa, utajua kama hiyo province ya Sud Kivu ni ya wazalendo na sio ya M23 na sio ya Sauvons le Congo. Hiyo ni avertissement tunakutumia leo, na kama kuna masikio usikie. Nimemaliza. Asante sana ndugu zangu wananchi watukufu. Ninataka kuonyesha ili watu wapate kuona kwamba gouverneur tuko naye ni mtu wa Sauvons le Congo na ni mtu wa M23. Ijulikane hicho. Asante sana na Mungu awabariki.